Ya mambo vipi mtazamaji wa Pro Kigoma Media, langu jina ni Raja wa Paternity. Nipo katika studio za Midoshi Entertainment pande fulani hivi za Kilimahewa, Kigoma, Tanzania, nikipiga story na mwanangu Jack Dozi kuhusiana na maisha yake halisi ya mziki, wapi alipotoka na hapa alipofika. Pia tutagusia swala zima la ngoma yake ya Only You ambayo inafanya vizuri katika mitandao ya YouTube. Wa mambo vipi mwanangu?
Poa bro.
Fresh kabisa.
Fresh fresh.
Harakati za mziki zinasemaje?
Ziko sawa.
Nikimwangalia Jack Dozi wa sasa hivi na Jack Dozi wa miaka miwili iliyopita katika ngoma yake ya Story, naona kabisa kuna tofauti mkubwa.
Ni kwamba msanii anatakiwa kubadilika. So siwezi nikang'ang'ania style moja tu bro.
Hivi ile ngoma yako ya Story ndio ilikuwa ngoma yako ya kwanza kuingia studio na kufanya, ama ulikuwa tayari ushafanya baada ya ile pale?
Yeah, tukiangalia ngoma za zamani ni nyingi. Unajua mpaka msanii kutoboa na ngoma nyingi ashazifanya. Lakini naweza kusema ile ndio ilikuwa ya kwanza kwa sababu ndio nilitoa kama official nikiwa kwenye label na video kabisa official. Yeah.
Sasa hivi unatamba na ngoma lako la Only You ambayo ni ngoma inafanya vizuri na naona imepokelewa vizuri kuanzia kwenye media mpaka kwa mashabiki mtaani. Mapokeo ya Only You kitaa, kwenye mitandao ya kijamii unaonaje na unayapokeaje pia?
Yako vizuri, namshukuru Mungu. Kweli nilikuwa sitarajii, lakini naona kama mambo yako vizuri, video imekubalika, sijapata comment mbaya. Ukiangalia hata YouTube pale sijaona comment mbaya. Yeah.
Shabiki zako watarajie kitu gani kipya baada ya Only You? Maana Only You bado inafanya vizuri. Kuna mpango wa kuachia ngoma nyingine kwa sasa hivi ama bado kwanza tunaipushi Only You iendelee kwenda mbele zaidi?
Nafikiri mpango utakuja soon ambapo kama management ikiweka masuala yote yakiwa wazi, kwa sababu sasa hivi tunafanya lebo kama lebo, tunaenda kwenye hatua, huyu akitoka naingia huyu, akitoka naingia huyu. So sasa hivi tunasikia tikiti, tunakula tikiti. So hatujajua soon itakuwaje, kama itakuwa ni nini, basi nitaachia ngoma. Kazi naandaa tu nyingi.
Hivi rekodi lebo ya Midoshi Entertainment nyinyi ni familia, kwamba nikimaanisha kwamba ndugu au mmekutana katika mziki? Kwa sababu Jack Dozi yeye ni wa kitambo tangu Coco Bendi mpaka sasa hivi mmeingia Midoshi, mpo wote na Brother D Clear. Kwa hiyo ni watu wa kitambo sana, ni familia ama ni familia katika sanaa?
Sisi ni family tena ndugu kabisa. Kama ulivyosema tumetoka muda mrefu huko mbali sana. So sisi ni family, tunaishi kama family, kama ndugu. So unasema ndugu ni mfana, eh?
Yeah.
Tunafahana.
Hii mziki unaofanya unakuingizia vipi kipato? Kwa sababu naangalia kwa hapa mkoani kwetu Kigoma shows zimekuwa ngumu sana ukitofautisha na baadhi ya mikoa mingine, kwa sababu muziki wa sasa hivi wa Kigoma na zamani ni tofauti. Kipindi hicho kina Baba Levo wanajiita OBD walikuwa wakiandaa shows Meatras, walikuwa wanapiga noti, ila sasa hivi naona kabisa tuna zaidi ya miaka kama miwili hakuna show katika ukumbi wowote ambao umeandaliwa na wasanii wa hapa mkoa wa Kigoma. Zamani pia wakina Sentano walikuwa wanaandaa vilinge, walikuwa pamoja na Mom Tata, sasa hivi anaitwa Baba Afrika, walikuwa wanaandaa vilinge sehemu tofauti tofauti, ukuta labda shule ya Katubuka, sijui Mwanga, Ujiji. Hii ilikuwa inasaidia katika kupushi mziki na kukutanisha mashabiki zaidi. Sasa hivi hivi vitu hatuvioni. Inakuwaje kuwafikia mashabiki ile live kitaa, mnatumia njia ipi?
Sisi tumewekeza sana nguvu kwenye YouTube. Nikisema kwamba sijaanza kulipwa, sijalipwa, lakini YouTube hiyo hiyo ndio tunapambania. Tunapambania lebo kama lebo, ipo siku tutalipwa. Kuhusiana na show, hatujawahi kufanya show hapo Kigoma kama unavyojua. Yeah.
Kuna shabiki zako waliopo sasa hivi airport, waliopo Mji Mwema, waliopo Kibirizi, waliopo Ujiji, wanatamani kumuona Jack Dozi akipiga nao story au akimuona katika jukwaa. Sasa unatumia njia ipi ambayo itarahisisha wewe kukutana na shabiki zako hata mara moja kwa wiki au kwa mwezi ili uweze kupiga nao story? Kwa sababu kipindi cha nyuma mablaza zetu waliotangulia katika mziki walikuwa wanatumia njia kama hizi hapo, kuandaa vilinge, kuandaa shows ambayo wanajua kabisa katika show atakuja shabiki yangu anayenikubali, nitapiga naye story pale, ataona performance yangu, atafurahia, ataburudika. Sasa kwa sasa hivi imekuwa ni ngumu kidogo, ila kuna shabiki kabisa wanakukubali kwa sababu Only You library kibao mitaa yetu, mitaa tofauti tofauti ambayo inatembelea na zurura, naona kabisa ngoma inapenya, inapigwa na shabiki wanataka kabisa kumuona Jack Dozi. Shabiki wanataka kumuona Jack Dozi anafanya nini, anazungumza nini, anapiga nao story, atakutana nao katika jukwaa lipi. Sasa unawapa matarajio yapi ya baadaye?
Matarajio ni makubwa sana ambayo yanakuja.
Only You ni video ambayo imefanya vizuri na ni video ambayo ni kubwa, imetumia ubunifu mkubwa sana. Hivi ilikugharimu kama shilingi ngapi?
Nafikiri kama 1 milioni hivi nafikiri ilifika. Kama song milioni itakuwa ni 900,000 hivi, 800,000. Kwa sababu imespend bro.
Unaona ya hivyo.
Director afanya kitu kizuri, heshima kwake Ojo Brand, katengeneza kitu kikubwa sana na cha kipekee, katumia location za nyumbani hapa hapa Kigoma, ila ni ngumu sana kujua kama ni Kigoma bila kuambiwa aise.
Jamani fundi, mimi nampa big up sana. Ni fundi kwa sababu hata wamekubali watu wengi sana. Mpaka Beka Boy amenipigia akaniambia mdogo wangu, hivi rafiki ni Ulaya. Ese Ojo kafanya vizuri. Ya, kafanya vizuri sana, hongera kwake.
Mashabiki zako ambao wakutazama sasa hivi kupitia Pro Kigoma Media wanajiuliza kwamba watakuwa wanapata kazi zako wapi, zinapatikana katika mazingira yapi, pia labda kuna connection yoyote ambayo wewe umeiandaa kwa ajili ya kuwasiliana na mashabiki zako kupitia mitandao ya kijamii.
Ya, YouTube nipo sasa hivi na account yangu official. Nashukuru management na uongozi wameniandalia mazingira mazuri mpaka official kabisa account ipo YouTube. Lakini pia Instagram hivyo hivyo Jack Doz, TikTok, nafikiri mitandao yote nipo sasa hivi.
Wanatakiwa wajue kwa jina gani, YouTube yako inapatikana kwa jina gani?
Doz. Jack Doz, waende Instagram watakuta official Jack Doz pale. TikTok ni Jack Doz.